Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Jalla fi ula sambamba na kumtakia ziada za kheri alayhi salatu wassalam. Leo insha Allah tukiwa ndani ya mwendelezo wa halakati zetu hizi za baada alfajri kwenye fani miongoni mwa fani za lugha ambayo ni nahau, tukiwa ndani ya mwendelezo wa kitabu Sulam as-Suud ila nahwi al-Ma'hud. Na jana tulimaliza juzu ya mwanzo, leo hii tunaanza juzu ya pili. Mtunzi Allah amsamehe anasema bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, kila sifa njema zisizokuwa na mapungufu ni stahiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, na swala na salamu tushaelezea katika jisa za nyuma. Ala rasulillahi, zimwendee au zimteremkie au zimfikie mtume wa Allah, wa alihi, na jamaa zake wa alihi, na jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, ajma'in, wote kwa ujumla wao. Wa ba'du, fahadhihi aljuz'u athani min kitabi Sulam as-Su'udi ila an-nahwi al-ma'hudi. Nasema aljuz'u athani, kwamba hii ni juz'u ya pili. Juz'u kwa maana ni fungu, kitafsiri fungu, fungu ndio maana yake kwenye kitabu Sulam as-Suudi ila an-nahwi al-ma'hudi, ngazi ya kupandia kuiendea nahwu ambayo ndio imewekewa kiaga cha kufikiwa. Wabillahi asta'inu alayhi atawakkalu wa unibu, na kwa Allah tu ndio nataka msaada na kwake yeye nategemea, kadhalika na kurejea. Wasaluhu alqabula wan-naf'a wal-intifaa, namuomba yeye qabul, maana nikubalie, na namuomba yeye manufaa kadhalika na kunufaika. Innahu qaribun mujibu da'wati da'i idha da'ahu, kwani yeye yupo karibu na ni mwenye kujibu. Mujibu da'wati da'i, ni mwenye kujibu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ombi la mwenye kuomba, au ni mwenye kumuitikia mwenye kuita. Idha da'ahu, pale ambapo Allah yeye huyo mtu atamuita. Hiyo ni katika upande wa utangulizi. Ama yale ambayo yapo ndani ambayo yanafungamana na maudhui ya hichi kitabu, ad-darsul awwal, darasa la mwanzo. Al-ismu yanqasimu ila thalathati aqsami. Al-ismu, jina, yanqasimu ila thalathati aqsamin, inagawanyika kwenye vigawanyo vitatu. Jina linagawanyika kwenye vigawanyo vitatu, kwa maana kuna jina la kwanza, jina la pili, jina la tatu. Lina sampuli na aina tatu. Ismun mufradun, kuna jina ambalo ni mufrad, kuna jina ambalo huitwa kwamba hili ni ismun mufrad. Wa muthanna, kadhalika kuna jina ambalo huitwa muthanna. Wa jam'un, na kuna jina ambalo huitwa ni jam'u. Hapa aliposema kwamba ismun mufradun, kwa hiyo hakuna Mufrad ambacho ni kitendo. Kitendo hakiwezi kusema ni mufrad, isipokuwa tu huenda ikasemwa kitendo hiki ni cha mufrad, kwa maana azungumzishwa mtu mmoja. Wa muthanna wa jam'un. Falismu almufradu, jina ambalo ni mufrad, ili kiitwa kama ni jina ambalo ni mufrad, huwa kullu ismin dalla ala shay'in wahidin, ni kila jina ambalo limejulisha juu ya kitu kimoja. Yani musamma akiwa ni kitu kimoja, basi hilo jina litakapotamkwa kuhusu huyo musamma mmoja, tayari tushajua kwamba ili jina ni mufrad. Mathalan Ali, Ali, hivi nikisema Ali kule unaweza ukafikiria kwamba ili jina linamaanisha Ali zaidi ya moja. La, kwa hiyo Ali ni mufrad, Ali ni mufrad. Huwa kullu ismin, ni kila jina, dalla ala shay'in wahidin, ambalo jina hilo limejulisha juu ya kitu kimoja. Kitu kimoja kwa maana musamma, kitu kimoja kwa maana ya musamma. Mithlu Zaidin, mithlu Zaidin, neno Zaid. Zaid tayari linapotamkwa lamaanisha kwamba ni kitu hiki kimoja. Kadhalika Maryam, Maryam kadhalika Maryam ni mmoja, wajua. Fatima, Fatima pia Fatima kadhalika ni mmoja. Maktab kadhalika maktab nao ni moja. Sabura, sabura, sabura ubao, sabura ubao, kwa maana ubao ni mmoja. Tabshura, tabshura chaki, ikitajwa hapo wajua ni kitu hiki kimoja. Mistara ni mwaita rula, na rula si kizungu, ni kizungu rula ni Kiswahili,
Vizuri.
kwa maana kwamba Kiswahili nyinyi hamna neno lenu, hamjui muhitaji.
Mstari. Si rula kule kwetu tumia mstari. Ndio hivyo.
Mstari ya kidogo hapo umeelekelea mstari.
Hamna ile.
Na mstari sidhani kuwa ni jina, sidhani, bali ni sifa yake, kwa sababu imenyoka.
Mstari.
Ila sio kama jina, ile ni sifa yake, si jina lake.
Sisi kule nyumbani ndo tunavyotumia. Mwambie mtu mpatie rula, wakati mwingine za kuuliza rula nini?
Kwa hiyo hali ndio almuhim. Kadhalika qalam, qalam, kutamka qalam, inajulikana qalam ni moja tu, kwa maana ili jina au ili jina limejulisha juu ya kitu hiki kimoja. Mirsama, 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 kwa maana ya nini? Penseli. Kwa hiyo hapo hujui zaidi ya kitu kimoja, na maana kwamba hicho ndio tamko limejulisha juu ya kitu kimoja. Lakini kadhalika furnin, furnin ilikuwa ni mithlu Zaidin, Maryama, Fatimata, maktabin, saburatin, tabshuratin, mistaratin, qalamin, mirsamatin, furnin. Furnin ni sehemu ya kukokea mikate
Kwani
nini, kuyakoka ile mikate ile, kama mikate ya jemi, unajua mikate ya jemi ile, sasa ile sehemu ambayo yatiwa ile inaitwa furnun Kiarabu, ni furnun. Kadhalika kuna miqlamatin. Miqlamatin ni sehemu ya kuwekea kalamu. Wi'aun tudau fihi alaqlam, ni chombo ambacho ndani yake huwekwa kalamu. Kwa hiyo majina yote haya yalivyotamkwa yamejulisha na kuleta maana ya kwamba hicho ambacho huitwa jina hili ni kitu kimoja. Kwa sababu hiyo ndiyo maana haya majina ikawa ni yenye kuitwa al-asma'u al-mufrada, yakiwa ni moja au likiwa ni moja inakuwa ni al-ismu al-mufrad. Kwa hiyo wal muthanna huwa kullu ismin dalla ala shay'aini bi ziyadati alifin wa nunin fi halati ar-raf'i au ya'in wa nunin fi halatayn nasbi wal jarri. Na kadhalika muthanna ni kila jina ambalo limejulisha juu ya vitu viwili, Juu ya vitu viwili kwa kuzidi alif na nuni kwenye hali ya rafu, kwenye hali ya rafu, kwa maana itakapokuwa ile jina ni marfuu na likawa ni muthanna, basi alama yake ya rafu ni alif na nuni. Lakini kadhalika au yain wa nunin, au ye na nuni, au ye na nuni. Lakini ye na nuni hii fi halatayn nasbi wal jarri, katika hali mbili, kwenye hali ya nasbu, kwa maana ile jina muthanna litakapokuwa ni mansub, kadhalika wal jarri litakapokuwa ile jina ni majrur. Ina maana alama yake ya jarri na alama yake ya nasbu ni ya na nuni, kama ilivyokuwa kuwa alama yake ya rafu ni alif na nuni. Akaja kwenye mifano az-Zaidani, nahwu az-Zaidani, mfano wa neno
Kwa hiyo nahwu pia nao ni mfano sijali
nahwu, nahwu mfano maana yake. Nahwu ina maana nyingi, nahwu ina maana nyingi.
ila hapa nimekusudia mfano.
Maana kuu ni nne ambazo zimekusanywa kwenye beti moja ya shairi ambayo sikutamka ile mwanzo kwa kuhofia kwamba siku ya mwanzo sikutamka kwa sababu nilihofia nitakuza maneno na nitatia uzito pengine. Na mshairi mmoja alisema nahauna nahwa darika ya habibi fawajadna nahwa alfin min rakibi wajadnahum jiya'an nahwa kalbi tamannau minka nahwa min sharibin. Ile neno nahwa leo ulisikia mara ngapi kwenye hii sentence? Mara zaidi ya moja, si ndio hivyo? Na kila moja ina maana yake, kila moja hapo ina maana yake. Nahauna nahwa darika, tumeelekea, nahwu ya mwanzo upande wa nyumba yako, tumeelekea upande wa nyumba yako. Fawajadna nahwa alfin min rakibi, tukakuta nahwa alfin, kiasi cha walinzi 1000. Kwa hiyo mwanzo upande, ya pili kiasi. Wajadnahum jiaan nahwa kalbi, tumewakuta wao wana njaa mfano wa mbwa. Hapa ndio mahali hili ambayo ina maana hii, tumewakuta wao wana njaa mfano wa mbwa. Tamannau minka nahwa min sharibin, wametamani kwako wewe aina. Nahwi hapa ni aina, sasa aina ya kinywaji. Kwa hiyo maana kuu ni hizi: aina, kiasi, upande, mfano. Ila kuna maana zaidi ya hizi nne. Kwenye kitabu kile Nahwu al-Kafi kataja maana tano, maana tano. Kwenye vitabu vingine vimetaja maana mpaka 8 za neno nahwu. Alhasil ndio ni hivyo. Kwenye hapa maana yake si upande wala sio aina wala sio nini wala sio kwenye upande wa kiasi, na maana ya mfano. Az-Zaidani, neno Az-Zaidani, Az-Zaidani waz-Zaidaini. Az-Zaidani ni jina ambalo ni muthanna kwa sababu limejulisha zaidi wawili. Az-Zaidani ukitafsiri utasema kwamba zaidi wawili. Az-Zaidani kwa maana ya kwamba zaidi wawili hapo, lakini ni wakati ambapo litakuwa hilo jina ni muthanna lakini ni marfuu. Ama likiwa muthanna na likawa ni mansubun au majrurun, hutamkwa az-Zaidaini, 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 zaidi wawili. Az-Zaidaini, zaid wawili. Wa Maryamani, wa Maryamani, na Maryamu wawili. Wa Maryamani, na Maryamu wawili. Wa Maryamaini, pia ndivyo Maryamu wawili. Tofauti ya kwamba ila mwanzo ni marfu'un, ila mwanzo ima ni majrurun au ni mansubun, itategemea nyuma kumetangulia nini au siyaqul kalami ipoje. Wa Fatimatani wa Fatimataini wa maktabani wa maktabataini wa sabburatani wa sabburataini, kadhalika wa tabshuratani wa tabshurataini wa mirsamatani wa mirsamataini wa mistarani wa mistarataini wa qalamani wa qalamaini wa furnani wa furnaini wa miqlamatani wa miqlamataini. Hapo nadhani pamekaa wazi. Naam, kisha Waljamu huwa kullu ismin dalla ala akthara min ithnaini, na jamu ni kila jina ambalo limejulisha zaidi ya vitu viwili, kwa sababu kwenye lugha ya Kiarabu kuna umoja, uwili na wingi. Kiswahili umoja na wingi. Kwa hiyo kwenye Kiswahili unaweza ukasema tulikuwa wengi, mlikuwa wawili, lakini kwenye Kiarabu ukisema tulikuwa wengi alafu mpo chini ya watatu, wewe muongo. Wingi kwenye Kiarabu huanzia tatu kuendelea juu. Wingi kwenye Kiswahili huanzia mbili kuendelea juu, si ndio hivyo? Ni Waswahili. Sasa Kiarabu si hivyo. Waljamu ala thalathati anwa'in, tumesema kwamba jamu ni ile ambayo tukiambiwa kwamba hii alismu ambalo ni aljamu, alismu aljamu mfano mathalan, au ismu aljam'i mfano, jina hili linakuwa linajulisha zaidi ya vitu viwili, na hiyo jamu ala thalathati anwa'in ipo sampuli tatu, ipo katika aina tatu. Al-awwalu jamu al-mudhakkar as-salim, jamu al-mudhakkar as-salim ni jamu ya mudhakkar as-salim, kwa maana ni jamu ambayo kwanza yajulisha juu ya jambo au vitu ambavyo ni vya kiume, pili imesalimika. Huku kusalimika kuna maana inayofuata, kuna maana ya kwamba jina ukilichukua mufradi yake na jamu yake, herufi za kwenye mufradi kwenye jamu zipo zile zile, ina maana imesalimika na kuharibiwa. Mathalan, min babil mithal, neno azaidu au zaidun, jamu yake ni azaiduna, jamu almudhakkari salim. Imeitwa jamu almudhakkari salim kwa sababu ukiangalia herufi za kwenye zaidi na azaiduna, neno azaiduna, herufi za kwenye zaidi zipo zile zile, zipo zimeongezeka nyingine, lakini zile za mwanzo pia zipo.
Ongezea kwa sababu ile iliongezea kwamba hiyo ni jamu ya
Jamu ndiyo hiyo, lakini zile za mwanzo zile zipo, ndio maana ikaitwa ni jamu iliyokuwa julisha juu ya jambo ambalo ni la kiume lakini imesalimika. Wathani jamu almuannath as-salim, na ya pili ni jamu almuannath as-salim. Jamu almuannath as-salim ni jamu ambayo nayo yajulisha juu ya vitu ambavyo au vitu ambavyo ni vya kike, lakini pamoja na kusalimika herufi zake za kwenye mufrad kwenye jamu yake zipo vile vile. Herufi za kwenye mufrad kwenye jamu zipo vile vile, ukizitazama zipo vile vile. Min babil mithal, neno Fatima, Fatima jamu yake ni alfatimatu, alfatimatu. Kwa utakuta kwamba herufi zipo zile zile,
ongeza
herufi zipo zile zile, imebadilika kwa sababu hiyo jamu tu kuongezeka, lakini herufi zipo zile zile, ndio maana ikaitwa jamu ambayo ni jamu almuannath as-salim. Kisha kuna jamu at-taksir, jamu at-taksir kwa maana jamu iliyovunjwa. Na hii jamu at-taksir inakuja kwa wazni zaidi ya mmoja, kwa maana mfano neno bahrun, bahrun jamu yake biharun, buhurun, abhurun, biharun, buhurun, abhur. Sasa ukiangalia ya majina haya hayafanani na bahrun, yafanana bahrun na bihar, kwa maana kwamba hii jamu imevunjwa. Tofauti na huku Zaid az-Zaiduna na Fatima na Fatimat, tofauti kabisa, kwa sababu huku imebadilishwa.
mwanzo.
Mfano kitabun, kutubun, haikuja kitabatun au kutubuna, au kitabuna, kuja hivi, ina maana kwamba imevunjwa. Na hii mara nyingi huwa haiwezekani ikaja na wazni zaidi ya mmoja. Mfano kama baharun, jamu yake ni biharun, buhurun, kadhalika na abhurun. Na yote haya yametaja kwenye matamko ya Waarabu waliokuwa ni al-aqhah, Waarabu wenyewe pure. Ad-darsu athani, ad-darsu athani. Fajamu al-mudhakkar as-salim, sema Sheikh sasa, jamu al-mudhakkar salim kullu ismin dalla ala akthara min ithnain, ni kila jina ambalo limejulisha zaidi ya vitu viwili, biziyadati wawin wa nuni, kwa kuzidisha wau na nuni, au yain wa nunin fi akhirihi, au ye na nuni Mwisho ni kwake, kwa maana min babil mithal ikawa Muhammadun Muhammaduna, lakini itakuwa ni Muhammadina upande wa jarri na upande wa nasbu, itakuwa hivyo. Kwa hiyo Muhammaduna na Muhammadina, asili yake hilo jina ni Muhammadun bas, Muhammadi mmoja, kwenye jamu ndio ikawa ni Muhammaduna, na imeitwa kama ni jamu al-mudhakkari salim kwa sababu herufi zake za asli kwenye mufrad ukija kwenye jamu unazikuta, kwa maana imesalimika na kuvunjwa, haijabadilishwa na imesalimika na mabadiliko. Kadhalika akatoa mfano az-zaiduna au az-zaidina, so au az-zaidaini, kijasema au az-zaidaini tunakuwa ishakuwa ni muthanna tayari. Au az-zaidina wa jamu al-muannath salim, na jamu iliyokuwa ni muannath, kadhalika iliyokuwa ni as-salim, iliyokuwa imesalimika. Huwa kullu ismin, ni kila jina ambalo hiyo jamu al-muannath ambao ni as-salim, ni kila jina ambalo dalla ala akthara min ithnaini bi ziyadati alifin wa ta'in fi akhirih, ni kila jina ambalo limejulisha na kuleta maana ya kitu ambacho ni zaidi ya kimoja, zaidi ya kimoja, pamoja na kuzidishwa mwishoni kwake alif na taa. Mfano Maryamat, asili yake si ni Maryamu, imekuwa ni Maryama, alif imezidi, na hiyo Maryamat hiyo taa imezidishwa. Kwa hiyo ni jamu al-muannath as-salim, na yajulisha zaidi ya Maryamu mmoja. Ingelikuja Maryamatani ingelikuwa ni Maryamu hao wawili, lakini Maryamat ni Maryamu zaidi ya mmoja, ni Maryam zaidi ya mmoja. Kadhalika wa Fatimat ni Fatima zaidi ya mmoja. Wa saburat ni ubao zaidi ya mmoja. Wa mirsamat ni penseli zaidi ya moja, tena sio zaidi ya moja, zaidi ya mbili. Ni penseli na ubao na hao Fatima na hao Maryam zaidi ya wawili. Wa miqlamat, na hiyo sehemu ya kuwekea nini, kuwekea kalamu ni zaidi ya moja, zaidi ya mbili. Wa jamu taksir, na jamu taksiri nayo huwa kullu ismin dalla ala akthara min ithnaini bitaghayyurin an bina'i mufradihi imma biziyadatin nahwu rajulin wa rijal au bishaklin nahwu asadin wa usudin au binaqsin anhu nahwu kitabin wa kutubin. Jamu taksir nayo ni jamu ambayo yajulisha zaidi ya kitu kimoja kitamkwa, bitaghayyurin, kwa kubadilika, an binai mufradihi, kutoka kwenye lile jengo la umufradi wake, kutoka kwenye lile jengo lake ambalo likitamkwa lajulisha kitu ambacho ni kimoja, likabadilika kutoka kwenye hali ile, imma biziyadatin, ima kwa kuzidishwa. Nahau, mfano rajulun rijal, kumezidi nini? Alif, kumezidi alif. Baada ya rajulun ikaja ikawa ni rijalun, kumezidi alif. Au bishaklin, au ikawa uko kubadilika ni kwenye shakli zake tu, zile harakati zile ndio zimebadilika. Nahau, mfano asadin wa usudin. Asad ni simba mmoja, usud ni wengi, usud ni wengi. Na katika wanyama ambao ana majina mengi, subhanallah, simba ana majina mengi sana. Simba ana majina mengi. Katika hayo ambayo yapo fasta fasta kwenye akili, al-laithu simba, al-laithu ni simba. Kadhalika ad-dirgham, dirgham ni simba. Haidar pia ni simba. Irbad pia ni simba. Irbad pia ni simba. Ndio maana Ali akasema hivi, ana alladhi sammatni ummi Haidara, mimi ndiye ambaye mama yangu aliniita simba. Kalaithi ghabati karihi almandhara, tena kama simba wa mapangoni. Angalia kalaithi, katumia neno jingine lakini maana ndio ile ile, kama simba wa mapangoni aliyekuwa na muonekano mbaya. Dhirghamu ajamin, simba wa Kiajemi. Karihi almandhara, aliyekuwa na muonekano mbaya. Kisha akaendelea.
Dhirghamu ajamin qawiyun qaswara, kisha ala al-aadi mithlu rihin sarsara, ukiluhum bisayfi kayla sindara, adribuhum darban yubinu al-faqara, wa atruku al-qirna biqa'in juzara, adribu bisayfi riqaba al-kafara, darba ghulamin majidin wa hazwara, man yatruk al-haqqa yuqawwam sighara, aqtulu minhum sab'atan aw 10, fakulluhum ahlu fusuqin fajara, kaannahum kalhumuri almustanfira. Haya maneno aliyasema kwenye vita vya Khaybar Ali ibn Abi Talib. Alhasil, kama kumebadilika na haya, kuna zaidi ya haya. Simba ana majina zaidi ya 100, ana majina zaidi ya 100 simba. Kadhalika na Irbadh, Irbadh pia simba, Irbadh. Kadhalika na Hafsun pia simba, Hafsun.
Swali mwisho si
Na
swali Hafsi mwisho swali si.
Swadi, Hafsun kwa Swadi. Maana Umar alikuwa anaitwa baba wa simba, kuna Abu Hafsin Umar. Kwa hiyo kuna Hafsun, Laithun, Dirghamun, kadhalika Irbadun, kadhalika na Haidar. Haidar. Kisha kuna Asadun, hii ndio maarufu. Alhasil ndio hivyo. Kwa hiyo jamu takthir ima kwa kuzidishwa, kama kutoka kwenye rajulun kuja kwenye rijal, kwa maana kumezidi rijal alif kwa ni rajulun, au kwa kubadilika shekli yake. Mfano mathalan wa usud, asadun na usud. Usud ni simba, lakini kumebadilishwa hizo shekli zake, baada ya asa ikawa ni usu, asa usu, hivyo. Au binaqsin anhu, au kwa kupunguzwa hilo neno la mufrad. Nahau, mfano kitab wa kutub, kitab kutub, kitab wa kutub. Kwa hiyo kumepunguzwa baada ya kitab, wala hufuti useme kutub, useme hivyo, useme hivyo. Kwa hiyo kwa maana kumekuwa na hali zilizokuwa tofauti tofauti. Sasa inabidi ili mlango ukamilike tumalizie sehemu hii. Ad-darsu thalithu, darasa la tatu, falismu al-mufradu wa jam'u at-taksiri yurfa'ani bidhamma. Jina ambalo ni mufrad, tumelisoma hapo mufrad lipoje, na jamu taksir ni jamu ambayo imevunjwa kutoka kwenye asili yake, ima imebadilishwa, ima kutoka kwenye asili yake kwa kuzidishwa au kwa kupunguzwa au kwa kuzidishwa. Lakini kadhalika nahau jaa Zaidun wa hadara ar-rijalu. Zaidun ni mufrad, alama yake ya rafu kwa sababu ni mufrad imekuja dhamma iliyokuwa ni bariz ay dhahir. Wa hadara ar-rijalu, na wamehudhuria wakaja ar-rijal. Ar-rijal ni jamu ya taksir, ambayo jamu taksir hii tena kwa ziada ya neno rajul imekuja ar-rijalu, kwa maana jamu taksir pia hurufaishwa kwa dhamma. Wa Muhammadun dhahibun ila al-madrasa, na Muhammad ni mwenye kwenda madrasa. Mahallu shahid Muhammad, Muhammad ni mufrad, ni mufrad, ndio maana ikawa ni marfuu kwa dhamma iliyokuwa wazi. Al-auladu qiyamun, mahallu shahid al-auladu. Al-auladu qiyamun, watoto ni wenye kusimama, watoto ni wenye kusimama. Kwa hiyo al-auladu, al-auladu qiyamun, watoto, mahallu shahid al-auladu. Al-aulad ni jamu taksir ya neno walad, walad au alwaladu, jamu yake ni al-auladu, al-auladu, al-auladu. Kwa hiyo hali inakuwa iko kama hivyo. Jaa rajulun salihun, neno rajul, rajul ni mufrad, limerufaishwa kwa dhamma iliyokuwa wazi. Amekuja mtu mwema. Jaa ar-rijalu al-atqiyau, wamekuja watu waliokuwa ni wacha Mungu, ni kumcha Allah. Kwa hiyo mahallu shahid ni kwenye ar-rijal na al-atqiyau, kwa sababu al-atqiyau pia ni jamu taksir ya neno taqiyun, taqiyun, kama ilivyokuwa rijal ni jamu taksir ya neno rajulun. Kwa hiyo ar-rijalu rajulun, al-atqiyau taqiyun, kwa sababu ni jamu taksir, tumeona wazi alama yake Rafu kwamba ni dhamma iliyokuwa ni dhahir. Najaha alwaladu almujtahidu, najaha alwaladu almujtahidu, amefaulu na kufanikiwa mtoto ambaye anajitahidi, amefaulu mtoto ambaye ni mwenye kujitahidi. Kwa hiyo alwaladu ndio mahallu shahid. Kadhalika almujtahidu pia ni katika mahallu shahid, kwa maana ni mufrad, haikuja ni jamu taksir wala haikuja kwamba ni jamu almuannath as-salim wala haikuja kwamba ni jamu almudhakkar salim. Kwa hiyo ikawa ni almujtahidu alwaladu, alama yake ya rafu ni dhamma iliyokuwa wazi wazi, kwa sababu almujtahidu ni naatu ya alwaladu. Fashila Zaidun, amefeli, amefeli Zaid. Fashila, fashila ay fashila Faridun, amefeli Farid. Kwa hiyo neno Faridun ni mufrad, ndio maana limerufaishwa kwa dhamma iliyokuwa ni dhahir. Jaa Aliyun wa Salihun, amekuja Ali na nani? Na Salih. Kwa maana Aliyun kawa ni marfuu kwa sababu ni failu, na kawa ni kwa dhamma iliyokuwa wazi kwa sababu ni mufrad. Wa Salihun naye ni maatufu, wal maatufu ala almarfu'i marfu'un. Wa yunsabu al-ismu al-mufrad wa jamu at-taksir bil fatha, na hunasibishwa jamu jina ambayo ni mufrad kadhalika na jamu taksir kwa fatha. Nahau raaitu zaidan fil masjid, zaidan maf'ulu kama basmaltu, kitendo nini raaitu ni kama basmaltu kwenye upande wa i'rab. Kwa hiyo nakumbusha nyuma, raaitu zaidan fil masjidi, nimemuona Zaid msikitini, nimemuona Zaid msikitini. Kwa maana mahallu shahidi ni kwenye neno Zaid limerufaishwa, limenasibishwa kwa fatha kwa sababu ni jina ambalo ni mufrad, limenasibishwa kwa fatha kwa sababu ni neno ambalo ni mufrad. Kadhalika yaqra'u at-talamidhu durusa fil maktabi, wanasoma wanafunzi durus, wanasoma durus kwenye maktaba. Kwa hiyo ad-durusa imekuwa ni mansubu kwa sababu ni maf'ul, imekuwa ni mansubu kwa fatha kwa sababu ni jamu at-taksir, kwa sababu mufrad yake ni darsun, darsun kisha ad-durus. Kwa hiyo hali iko hivyo. Kisha kadhalika laqitu rajulan salihan, laqitu rajulan, umeona maf'ul tena mansub tena bifathatin dhahiratin kwa sababu ni jina ambalo ni mufrad. Wajalastu ulamaa, na nimekaa na wanachuoni, nimekaa na wanachuoni. Kwa hiyo alulamaa ni mansubu kwa sababu ni maf'ul, na ni mansubu kwa fatha kwa sababu ni jamu taksir ya neno alim, ulamau, alimun, ulamau. ويجر الاسم المفرد وجمع التكسير بالكسرة نحو صليت في المسجد الجامع مع العلماء الأتقياء. Muona na hujarishwa jina ambalo ni mufrad kwa kasra iliyokuwa wazi, kwa maana hujarishwa kwa kasra. Jina lilokuwa ni mufrad hujarishwa kwa kasra, na jina lililokuwa ni jamu taksir kadhalika hujarishwa kwa kasra. Mfano sallaitu fil masjidi, neno masjid limekuwa na kasra ya wazi kwa sababu ni mufrad. Aljami'i ni sifa yake, msikiti uliokuwa ni wenye kukusanya watu. Fil ulamai, ma'al ulamai, mahallu shahidi kwenye upande wa jamu, pamoja na wanachuoni, ma'al ulamai, pamoja na wanachuoni, tena wanachuoni hao al-atqiyai, ambao wao ni wenye kumcha Allah. Mlango unao pia tusome ili hii sehemu ikae kama kutoka kuna la, lakini kuna kitu nahisi haya yanakuja mbele ya masala ya jina ambalo ni manqus na jina ambalo ni maksur.
Na kitu hapo.
Kwa hiyo haya kama kidogo yatakaya achane achane kidogo, kama yatakaya achane.
Mbona usije labda usije kwa lakitu.
Laqitu Laqitu.